Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote wanaofuata njia yake mpaka siku ya malipo. Tunaendelea na kipindi chetu ambacho kuwa kinahusiana na maswali na majibu, tukiwa tuko katika mlango wa mwanzo, mlango wa swala katika kipengele cha tohara. Swali letu la leo au baadhi ya maswali yetu ya leo, la kwanza linasema: hal tusibu thiyabi najasatun idha jalastu fi ardhin jaffatin sabaqa ambala fiha tifli, je, nguo zangu zinaweza zikanajisika pindi ikiwa nitakaa katika ardhi iliyo kavu, ikiwa nitakaa katika ardhi iliyo kavu, ardhi ambayo kuwa mtoto wangu alipata kukojoa sehemu hiyo. Je, nikikaa sehemu hiyo nguo zangu zinaweza zikanajisika? Aljawab, in kanat hadhihi al-ardhu jafatan, ikiwa ardhi hiyo imeshakuwa kavu, imeshakauka, wathiyabu jafatan, na vile vile ardhi nguo zikawa ni kavu, yani ardhi kavu na nguo ikawa ni kavu, hazina maji maji. Fa inna hadhihi an-najasata la tasri ilaiha, kwa hiyo hiyo najisi haitoweza kuingia katika nguo. Lakini itakapokuwa ardhi ni bado ni mbichi, manake najisi inaweza ikaingia. Au ardhi kavu lakini nguo bado ni mbichi, zina maji maji, kwa hivyo pia najisi itaingia. Ama zote mbili zikiwa kavu, ardhi pamoja na nguo, basi najisi haiwezi kuingia. Swali nyingine, imraatun tahurat qabla salati al-maghrib, mwanamke ametoharika kutokana na hedhi kabla ya swala ya maghrib kwa dakika 5, ndio ametoharika kwa dakika ngapi? 5. Hal tajibu alaiha salatu al-asr, je, swala al-asr itamwajibikia? Aljawab, in kanat ash-shamsu dakhalat fil isfirar, ikiwa jua limeshaingia katika umanjano, yani jua tayari lishaanza kuzama na kupiga umanjano, jua lishapiga umanjano tayari. Kwa hivyo katika hali hiyo hatolazimikiwa na kulipa swala ya alasri. Ama itakapokuwa jua bado halijaingia katika kupiga umanjano, manake upo muda kuweza kuswali ile salatu al-asr, basi atajitoharisha na kuiswali salatu al-asr. Swali nyingine, idha tahurat al-mar'atu baina waqti salati al-asri wadh-dhuhri, ikiwa mwanamke atatoharika, atasafika baina ya nyakati mbili, wakati wa dhuhuri na al-asri, yani katikati yake hapa akatoharika. Walakinaha indama shar'at fi al-ghusli, lakin alipoanza kwenda kujisafisha ama kukoga, intahat minhu wakad dakhala waqtu al-asri, ule wakati wa dhuhuri ama swala ya dhuhuri ikamalizika muda wake na ukaingia wakati wa swala al-asr. Fahal tusalli adh-dhuhra wal-asra ma'a, je, ataswali adhuhuri na al-asri kwa pamoja? Je, swala hizi mbili ataziswali? Ye katoharika baina ya dhuhur wal asr, baina ya dhuhur na al-asr ndo katoharika, Na alipokushamaliza kujisafisha wakati wa dhuhur umeshatoka ushaingia al-asr, je, ataswali swala zote mbili? Aljawab, naam, ndiyo, ataswali swala zote mbili. Tusalli dhuhra wal asra maa, ataswali dhuhur na al-asr kwa pamoja. Walqailuna bishtiraki al-awqat, na wenye kusema kwamba nyakati zimeshirikiana ama nyakati zinashirikiana, nyakati za swala zinashirikiana, mfano wa dhuhur na al-asr wakati wake unashirikiana, maghrib wal isha nyakati zake zinashirikiana. Yaquluna idha ra'at at-tuhra, hao basi wanasema atakapoona tohara, walau fi awakhir waqti al-asr, hata kama ni mwisho wa wakati wa swala ya al-asr. Atakapoona tohara hata kama ni mwisho wa wakati wa al-asr. Wanaosema kwamba nyakati zinashirikiana, atakapoona tohara hata kama ni mwisho wa wakati wa al-asr, basi atatakikana alipe al-asri, alipe na adhuhur, yani ataswali al-asri ambapo wakati wake upo, ikisha atalipa salatu dhuhur, atalipa swala ya adhuhur. In kana baqiya min alwaqti miqdari ma tusalli tilka as-sala, ikiwa umebakia wakati ambao kuwa kiwango chake anaweza akaiswali hiyo swala, fa innaha tusalliha ma'a salati dhuhur, ataiswali swala hiyo pamoja na swala ya adhuhur, ataiswali pamoja na swala ya dhuhur. Ikiwa wakati wa swala dhuhur wala asri upo, basi ataswali adhuhur kwanza, akimaliza kuswali adhuhur ataswali al-asr, ataswali adhuhur kwanza, akimaliza ataswali al-asr kwa mpangilio tayari. Ama itakapokuwa wakati unaweza ukatoka tayari pindi akiswali adhuhur kwanza, basi itabidi katika hali hiyo aswali al-asr kwanza kabla wakati wake haujamalizika, ikisha atalipa salatu adhuhur. Kwa hao wanaosema kwamba nyakati zinashirikiana baina ya dhuhur al-asri na vile vile baina ya maghrib na isha. Swali la mwisho kwa leo, ma hukumu fadhalati alwazq wa hal tunajisu almakan? Nini hukumu ya fadhalat, yani yanayotoka najis, kinyesi cha mjuskafiri na aina yake, mjuskafiri na aina ya mjuskafiri. Na je, sehemu najisi yake ama fadhalati zake tayari kinyesi chake kinanajisisha sehemu? Aljawab, anasema hao majuskafiri ni vidudu vyenye madhara, na kila chenye madhara kinaepukwa. Ni vidudu vyenye madhara na kila chenye madhara kinaepukwa. Fala yajuzu istimalu hadhihi alfadalat, kwa hivyo haijuzu kutumia vinyesi vya mdudu huyo. Ama binisbati ila tanjisi almakan, ama kwa upande wa kunajisisha sehemu, falau kulna binajasati jamii fadhalatiha, lau kwamba tutatoa kauli tutasema kwamba fadhalati zake zote, kila kinachotoka katika mwili wake ni najisi, lakana dhalika amran shaqa, jambo hilo lingelikuwa ni gumu sana, lingelikuwa ni gumu kwa watu, kwa sababu vidudu hivi ama wadudu hawa wanaishi katika majumba ya watu tayari, utawakuta wamo kwa wingi kabisa sehemu nyingine. Kwa hivyo wanaweza sehemu nyingine wakaangusha kinyesi chao kikaanguka katika chombo, sehemu nyingine kikaanguka katika maji, mfano kama hivyo, kikaanguka katika nguo. Kwa hivyo ikitolewa kauli kwamba kila kinachotoka kwake ni najisi, jambo hilo litakuwa ni gumu sana kwa watu. Na shekhe anasema fala yambaghi an yuassara ala nnas, haipasi watu kufanywa uzito katika dini, haipasi kabisa kufanywa uzito katika dini. Wala siyama annaha laysat biha rutubat, na zaidi tukiangalia kwamba laysat biha rutubat, hakuna ndani yake umajimaji, hakuna ndani yake umajimaji, kwa maana hana ile kitu majimaji, yani ni kika, yani fadhalati zake zinakuwa kavu yani. Kwa hivyo shekhe anaona kwamba hakuna ulazima wa kutolewa hukumu ya kunajisika kinachoingiliwa na fadhalati za mdudu huyo, Kwa sababu kutoa hukumu hiyo ni kuwapa shida watu kutokana na wadudu hao wanaishi ndani ya majumba ya watu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.